Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Pindi Chana amesema kuwa matibabu ya watoto walio na umri wa chini ya miaka 5 na akina mama wajawazito bado ni bure na kutoa wito kwa wananchi kutokubali kutozwa fedha kwa huduma hizo katika vituo vya afya nchini. Akizungumza katika mafunzo ya wanawake kuhusu uchangiaji wa mfuko wa afya ya jamii na matumizi sahihi ya vipimo mkoani Njombe, naibu waziri huyo wa maendeleo ya jamii amesema serikali imechukua uamuzi huo wa kutoa huduma bure kwa makundi hayo ili kupunguza vifo vya watoto na wazazi. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Njombe.
Pindi Chana ametoa ufafanuzi huo kwa wanawake waliohudhuria mafunzo hayo ya mfuko wa afya ya jamii na matumizi sahihi ya vipimo kutoka halmashauri zote za mkoa wa Njombe, ambao wengi walalamikia tabia ya baadhi ya vituo vya afya kuendelea kutoza fedha kwa matibabu ya watoto wao.
Serikali ukienda kujifungua matibabu tunatakiwa tupate bure, na matibabu ya watoto chini ya umri wa miaka 5 pamoja na matibabu ya wazee. Sasa pia serikali imetuletea mfuko wa afya ya jamii. Hili ni jambo ambalo sisi tumeona leo tunayo na wataalamu wetu.
Akizungumza kwenye mafunzo hayo, mkuu wa mkoa wa Njombe Dr. Rehema Nchimbi amesema serikali itaendelea kusimamia sera hiyo ya matibabu bure kwa watoto na wajawazito, huku akiwatia moyo kujiandaa kibiashara baada ya kuanza kufanya kazi miradi mikubwa ya migodi ya Mchuchuma na Liganga.
Sitaki kuona unga wa mahindi ukitoka nje ya mkoa wa Njombe kuingia Liganga na Mchuchuma. Sitaki. Mpaka mayai ambayo wakuku wamefuga kina mama hawa yawe yameisha, ndio tutaingiza mayai, na tutakuwa wakali sana. Ndio tutaingiza mayai kutoka sehemu nyingine.
Zainab Fungo ni afisa kutoka ofisi ya vipimo na mizani.
Kwa hiyo kipimo ni muhimu sana, lakini kikubwa ni kipimo sahihi kwa ajili ya afya na ustawi wa wananchi na katika uchumi pia. Kama vipimo haviko sahihi, watu hawawezi kukua kiuchumi.
Irene Mwakalinga, TBC, Njombe.